Bana sana watu kwenye maisha yao, au ni njia fulani ambayo imesonga, ni njia fulani ambayo mtu anakuwa ni kama anaishi kwenye makatazo ya namna mbalimbali. Kusoma maandiko nakuta kuna hiki kile, yani ni furu makatazo, ni maisha fulani ambako hichi ukifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, kitendo ambacho wengi kinawapelekea kuiona njia ya maandiko au njia ya Biblia ni njia ngumu, ni njia ngumu. Ndio maana wengine wanakiri kusema kwamba maandiko yashasema wote tumeoza. Hii ni kwa sababu wana ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Kwa ufupi sana niongee kwamba Biblia, maandiko na njia ya Biblia au njia ya maandiko inaonekana kuwa ni njia ambayo inawabana sana watu kwenye maisha yao, au ni njia fulani ambayo imesonga, ni njia fulani ambayo mtu anakuwa ni kama anaishi kwenye makatazo ya namna mbalimbali. Kusoma maandiko nakuta kuna hiki kile, yani ni furu makatazo, ni maisha fulani ambako hichi ukifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, kitendo ambacho wengi kinawapelekea kuiona njia ya maandiko au njia ya Biblia ni njia ngumu, ni njia ngumu. Ndio maana wengine wanakiri kusema kwamba maandiko yashasema wote tumeoza. Hii ni kwa sababu wanakuwa wanaona nani atakubali kuishi makatazo kama haya. Kwa mfano tu nisome tu baadhi ya maandiko. Kwa mfano katika Warumi 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu. Paulo hajasema ni lazima, ila anasema nawasihi, yani anajaribu kuongea lugha kwamba mtu utakayeweza, Mungu atakayekujalia, utakayekuwa kwa mapambano aina yoyote unajaribu kuishi hivi, basi utakuwa ni miongoni mwa viumbe wenye maisha ya uheri. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, nawasihi, nawaomba, nawashauri, yani nawaombea dua kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tatu, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa hapa ni maneno ambayo hayako straightforward, yani hayajanyoka moja kwa moja kwamba fanye hili usifanye hili, lakini yako maandiko katika Waefeso na vitabu vingine, Waefeso, Wafilipi, utayakuta yanasema kabisa mwizi asiache tena, asiendelee tena kuiba, aliyekuwa ananena vibaya asinene tena, aliyekuwa na nia mabaya mwache ufitinishaji, mwache hiki, mwache hiki. Kwa ni njia fulani yenye makatazo ya kila namna. Ndio maana sasa tunakoenda unawakuta akina Lusekelo, akina Isaya Benson Mwakilembe wanasema kwamba kwa kweli Ukristo kwa mke mmoja ni Wayahudi, ni Warumi ndo walisema hiyo, lakini hiyo haiko hata kwenye Biblia. Unajua Paulo alivyokuwa anasema pale kwenye Timotheo kwamba shemasi au askofu aoe mke mmoja, ule ulikuwa ni ushauri wa Paulo, lakini asingeweza kusema vile kama watu wangekuwa hawaruhusiwi kwa wake wengi. Kiujumla ni kwamba Hata kama ulikuwa ni ushauri wa Paulo, turudi kwenye uhalisia wa kawaida. Walio na wake wengi ndio ndoa zao ziko bora sana. Sasa Biblia ni kitabu ambacho kinaonekana kina yabana maisha ya mwanadamu, kinamfanya mtu yani awe hayuko huru kwenda kuangalia movie, hayuko huru kuzini na kila kalio analotaka. Lakini mimi na imani ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kiumbe yeyote atakayeamua kufata mashauri yake atakuwa ni miongoni mwa viumbe wazito. Yaani unajua kweli yako mazingira unaweza kuonekana hujiachii, wendi kila mahali, ila hujiachii huku ukiwa ni kiumbe fulani mwenye thamani sana. Hujiachii huku ukiwa ni kiumbe fulani ambaye watu wengi wanakuonea shauku kuliko wale wanaojiachia, kuliko wale wanaoenda wakitaka kwenda beach wanaenda, wakitaka kwenda swimming pool wanaenda, wakitaka kucheza disco wanacheza, wakitaka kusikiliza bongo flava wanasikiliza, wakitaka kuangalia cha kuangalia wanaangalia, wakitaka kupiga punyeto wanapiga, wakitaka kuzini wanazini. Yaani Biblia haijalishi unaiamini huiamini, ila ukifata maelezo yake unakuwa ni mmoja kati ya kiumbe mwenye mvuto, kwa sababu mwisho yote fuatilia humu duniani utagundua hata wanaonekana ni kama Biblia hawaipendi, wanaichukia. My dear, si kana kwamba maisha ya uovu wanayafurahia. Hapana. Pita humu mitandaoni sasa hivi, angalia jinsi ambavyo mwanadamu anakuwa yuko kwenye hali fulani ngumu. Mimi nishawahi kufanya majaribio fulani ya kujaribu kuwatoa watu kwenye maisha ya kupiga punyeto. Unakuta watu ni wamefungwa, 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 lakini ukimwambia huyu mtu, ndugu, jaribu kwa Mungu, jaribu kumaanisha, jaribu kufunga, jaribu kuomba, anaona njia ya kutembea na Mungu ni kama ni njia ngumu, ni kama ni njia yenye vitu vinavyombana, kwa sababu ni njia utakayoambiwa jiepushe na hawa, kaa mbali na watu wa aina hii, usiangalie vitu vya aina hii, usisome vitu vya aina hii, usikaribie marafiki wa aina hii, usikae kwenye mazingira fulani, usiende mahali fulani. Ni njia yenye makatazo mengi, ni njia yenye namna nyingi za kuambiwa kule utatakiwa kwenda, yule utatakiwa kuonana naye, yule kaa naye mbali, yule usiwasiliane naye, yule usimtumie ujumbe, yule usifanye hivi. Na ndio maana wengi wanaona ni kama ni njia ambayo inawabana maisha yao na wanakosa uhuru. Na wengi wa watu wanasema kwamba kwa kweli siwezi nikaokoka kwa sababu kuokoka ni kama kunanifanya niwe na banwa, na kuwa sina uhuru wa kufanya kila ninalotaka. Ila wale wenye uhuru ni kweli wanazini na kila mtu anayetaka, kila wanayemtamani wanamtongoza, wanazini naye. Ni kweli wanasikiliza kila wanachotaka, ila ni vitu ambavyo mwisho yote vinawavuruga na kuwavuruga zaidi. Mwisho yote vinawaacha wawe ni viumbe wa hovyo zaidi duniani. Mimi niseme na wewe mwanadamu yote unanisikiza kwamba hebu jaribu kuwa ni mtu ambaye utaishi na utapatikana katika mazingira ambayo utaona kwa namna sahihi. Mimi huwa napenda sana hata mafundisho ya mzee wangu Mbarikiwa, ambayo wakati mwingine kweli ni mafundisho fulani analogi sana ya zamani sana. Hayakutazamishi kwa habari ya wingi wa mali fulani, uwezekano wa wewe kuoa au kuolewa au kupata fahari fulani ya vitu vya maisha haya. Hatukatai vitu hivyo, tunaweza kuwa navyo, na kama tu tunajiingiza na kumaanisha sana katika msalaba, tunaweza tukawa navyo, lakini tunakuwa navyo katika mazingira ambayo tunakuwa tumejiingiza sana kwa Mungu. Sasa mimi nikwambie mtu wa Mungu, ni bora uishi maisha ambayo utaitabisha nafsi yako leo kwa ajili ya furaha ambayo siku nyingi utajipongeza.
Asante Mungu pale ambapo nilipata ushawishi wa kuzini na binti fulani sikuzini. Asante Mungu pale ambapo shetani alikuwa ananishawishi nifanye kitu fulani sikufanya. Leo niko hapa nilipo. Yani utajifurahia kwa vyote vile, utajifurahia. Utajifurahia sana. Hata kama itaonekana saa ile ni kama umpoteza kitu fulani cha thamani sana, kwa sababu wengi ambao wanakuwa shetani anawashawishi kufanya dhambi, sipofanya kwa kweli shetani wanaongea, umekosa kitu fulani cha maana sana, lakini kiukweli unakuwa umepishana na kaburi ambalo kiujumla lingeazika maisha yako. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.